Njaro TV. Kama kawaida yetu, mimi naitwa Gechuda 99, wengi wao wamezoea kuniita Icon. Leo hii Njaro TV tumepata wasaa kuja kutembelea pande hizi za Mkuranga. Nimekutana na watani wa jadi hao ambao wamenipa mwaliko kuja huku. Wamenitoa huko waliponitoa, wamenileta leo hii huku nje ya mji, ni Mkuranga huku. So nitapiga nao story kuhusiana na usajili, kuhusiana na ligi kuelekea, pia kuhusiana na ubingwa ambao sijui nani atachukua kati ya Msimbazi au wana Jangwani. Na leo Jangwani leo wana kikao. Sasa sijui wanaenda kumuongelea nani, na kesho huenda wakatoa ile movie yao pendwa. Ingawa kuna msemaji akacomment kwamba wasisahau. Mimi sijui nini. Karibu na ukaribisha, usisahau kusubscribe kupitia Njaro TV na usisahau kusubscribe pia kwa kupitia Njaro Media. Mzee wangu, heshima yako.
Asante sana mheshimiwa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kufahamu kama nani?
Kwa jina naitwa Twa Shimu Msigala, mkazi wa Vikindu, natokea tawi langu la Simba Sports Club, tawi la Magogo Matatu. Ni tawi ambalo lina malengo makubwa sana mbeleni mwake. Tunataka Hapana, malengo yetu sawa.
Mpango wa kujenga ndege ni?
Kwanza cha kwanza kuhakikisha kwamba Simba Sports Club tuisupport kwa 100% kupitia sawa wanachama tuwe na kadi za uhakika. Na kama mchakato wetu utaendelea wa nani wa hisa, kila mwanachama wa Simba atakuwa na hisa na atakuwa na kadi yake ya wanachama ambayo itakuwa ni kadi ya electronics, ambayo hii kadi itamsaidia mwana Simba kufahamika na kuwa na hisa. Anaweza kaweka hata hisa zake pale akawa mmoja wapo wa maendeleo katika hisa ya Simba Sports Club.
Mzee, wanasemaga mkubwa akosei, unaamini kwenye hiyo kauli?
Inawezekana mkubwa akakosea, binadamu ndo alivyoumbwa. Hiyo ni asili ya mwanadamu kukosea.
Kwa hiyo kauli inaweza ikapinduliwa
Inaweza ikawa tofauti Unaweza ukazungumza maneno tu lakini vitendo vikawa tofauti.
kabisa. Okay, tukufahamu kwa kama jina gani? Yaani nani wanakujua kwa jina gani mtaani?
Mimi najulikana kama Abubakar Chilumba aka Mnavahaulile.
Nani?
Mnavahaulile.
Nani?
Mnavahaulile.
Mnavahaulile. Hili jina lina maana gani?
Hili jina lina maana kwamba usimwambie mtu siri yako.
Ndo nini yani? Ni kwa nini?
Kwa sababu
Kwa nini wameamua kukuita hivyo?
siri ni ya mtu mmoja tu. Ukiwaambia mtu wa pili itafichuka na zitafika sehemu ya watu wengi.
Kwa wale sema siri sijui ya watu wawili ni nini ilikuwaje? Walikuwa wanatubanga wao.
Siri ya watu wawili sawa sana, mwanamke unamwambia twende tukamzike adui. Lakini kesho na kesho kutwa akikosea ukimpiga makofi anasema usiniue kama ulivyomuua fulani. Kwa maana kwamba siri pale haipo tena.
Naam bwana, mimi niko na majirani zangu hapa ambao tutaweza kuchambua tujue nini kimekosewa, nini kimepatiwa. Je, nani atakuwa bingwa msimu ujao? Nani atatuletea kombe la klabu bingwa nchini Tanzania? Bagnas, usisahau kufollow katika account zetu za Instagram na YouTube. Mzee, tumeweza kuona usajili pale Jangwani, Skudu inasemekana kwamba huenda hakawa sio mchezaji uwanjani ila akawa sana kwenye mabiti akawa anasumbua. Unaamini kwenye hiyo kauli?
Hiyo ni kauli ya onazi tu.
Kwa wanavuma.
Kwa sababu Yanga hawezi kusajili mchezaji ambaye sio mzuri. Yule alipokuja alifanyiwa training kule Avic Town na akafuzu mazoezi kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akamudu nafasi ambayo amesajiliwa nayo. Kuna wachezaji chungu mzima ambao wamefanya mazoezi lakini hawakuweza kumudu nafasi ambazo walikuwa wanahitajika na hawakuweza kusajiliwa. Lakini ukiona mchezaji Yanga wanamchambua, wanamuacha, huyo sio mchezaji. Lakini ukiona wanamchukua mchezaji, ujue huyu mchezaji anafaa katika nafasi ya muhimu ambayo anatakiwa akachezee.
Okay, ndugu yangu, umeweza kuona usajili wa Yanga, Young Da Africans wenyewe wanajiita watoto wa Jangwani. Watoto wa Jangwani wameshusha chuma pale kinaitwa Skudu Makudubela. Umeweza kuona siku ya wananchi kama uliweza kuangalia huyu jamaa performance yake imekaje?
Aha. Skudu ni mchezaji ambaye ni mtu ambaye wa kuonyesha show ya mpira, sio vitendo uwanjani. Unajua mchezaji yoyote professional huwa ana mambo mengi, si nini kuonyesha, anakuonyesha kitu uwanjani. Sasa wachezaji kama hawa tumeshawazoea, sawa. Alikuja Kalinyo, alikuja huyu nani Sapong, wakawa na mbwembwe nyingi, mwisho wa siku tunaona wakaisha. Ila mchezaji ambaye sawa ana mambo ambayo anayofanya uwanjani, atakuonyesha kitu uwanjani.
Ngoja, unataka kusema kwamba Yanga usajili huu amepigwa?
Kiukweli kwa usajili huu amepigwa, kwa sababu mtu ambaye hana maneno mengi, mfano kama Bangala. Bangala katoa mchango mkubwa katika klabu ya Yanga, hakuna mtu asiyejua.
Sawa. Huyu nani Mayele katoa mchango mkubwa, ni usajili aliofanya mzuri japo kwa mkopo. Sawa. Alafu unakuja ukimwangalia mchezaji kama Juma Shabani, sawa, Soda ya Pemba kafanya kazi vizuri. Unajua tusiongelee ushabiki, tuongelee soka. Ni wachezaji ambao wameonyesha kitu ndani ya klabu ya Yanga.
Okay, tumeweza kuona mzee wangu kuna usajili kwanza umetokea hapa Msimbazi, usajili wa goalkeeper. Huenda ikawa Simba wamepigwa au hawajapigwa.
Golikipa pale hamna.
Kwa wamepigwa.
Yaani sio kupigwa, amekung'utwa hasa.
Wamekung'utwa kisasa.
Kwa sababu mchezaji amekuja amefanya mazoezi akapewa milioni 900 ameondoka kwenda kwao.
Kwa hiyo saizi jamaa anakula nyama.
Anakula ndafu tu huko kwake.
Hana baya.
Hana baya.
Akifa aoze.
Sasa Simba amekaa na majeruhi wawili.
Nani na nani huyo?
Si huyo Manula na mwenzake nani yule Ali Juma.
Na nani? Alijuma. Kabisa.
Kwa hiyo hawana kitu.
Sasa mzee wangu hapo bwana, tunataka tuelekee Tanga. Turuke hapo mjini Tanga hapo mapenzi alipozaliwa hapo. Pale mjini Tanga tutaweza kumkutanisha kati ya Yanga na Azam. Azam amesema kwamba msimu huu huchomoki hata kidogo. Yaani hata kidogo huchomoki. Kwako wewe.
Azam hayo ni maneno yake anayoropoka tu kila wakati, lakini bado tunamkunguta tu.
Kwa nataka kusema anajipa furaha.
Hiyo anajifariji tu kutafuta nani, unasema unatafuta mkanda wa kuvalia suruali wakati huuoni.
Okay.
Azam hana timu kwa sababu kwanza hana beki, hana kipa, hana mfumo maalum wa kuchezea. Yaani wanacheza ile total football. Hawana mfumo kabisa. Mchezo mpira una mfumo. Ukicheza total football ni wakati unatafuta matokeo dakika za mwisho unacheza total football. Total football maana yake mchezaji anacheza kwa ufundi wake binafsi.
Sio Feitoto, ni Toto Football.
Ni total football.
Sio Feitoto.
Sio total.
Feitoto yuko Azam pale kwa wanalambalamba. Utakutana naye pale. Akikuhukumu itakuwa ni sawa.
Ukiwa na wachezaji kumi uwanjani wabovu akawa na mmoja ndio anacheza vizuri, hiyo timu itakuwa imeperform nini?
Kwa nataka kusema Azam na wachezaji wabovu wakati juzi juzi tu wamekuibia jirani yako.
Majina tu na sajili Azam. Mwaka jana walisifiwa na wachezaji wazuri sana, lakini bado wamekungutwa kungutwa tu. Labda Simba ndio wanaweza kukaa na hofu na Azam.
Eti ni kweli, ni kweli.
Piga Mtwara.
Ni kweli Simba na hofu na Azam.
Hapana. Unajua unapoizungumzia Simba unazungumzia klabu bora barani Afrika ambayo ipo kwenye link ya vilabu bora.
Okay.
So unapoizungumzia Yanga, Yanga ni timu ndogo sana, Azam ni timu ndogo sana. Leo hii hakuna mchezaji ambaye ukamwambia akacheze klabu ya Simba akakataa kwenda kucheza kwa sababu anaangalia nini? Achievement. Nikisema achievement, mafanikio. Sawa, mfano nakupa, angalia wachezaji wote ambao wamesajiliwa Simba, maendeleo walikuwa wameyafanya. Kina Shabalala, safari wanakula milioni 300, kina Kapombe, kina nani. Hiyo nini kwa ajili ya nini? Ni klabu kubwa ambayo haina longolongo. Tarehe 25 mshahara umeingia. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye ukamwambia anacheza aje acheze Simba akakataa. Luis Miquissone karudi, angekuwa pale kuna matatizo Simba asingerudi.
Okay. Kwa kumalizia. Singida anakusumbuaga sana ndugu yangu. Shida inakuwaga ni nini?
Singida hawezi kusumbua kwa sababu ujuzi nimetoka kumpiga kala tu.
Unaamini Tanga utampasua vile vile?
Yaani ni mapema sana kwa sababu usajili wangu unaonekana. Number is not lie. Yaani namba idanganya hata siku moja.
Okay.
Kwa hiyo ni Simba sasa hivi hakuna yoyote atakayesogea mbele yangu na anakaa.
Daza na mapema sana.
Mapema tu.
Mzee, Simba anapasuka kutoka kwa Singida, pasuki.
Kama kawaida.
Anapasuka mapema Simba.
Mapema tu.
Sana.
Yaani anarudi nyumbani kuosha vyombo.
Okay.
Hawezi kuendelea tena kwa sababu Simba mwaka huu huu amepigwa na Azam Mtwara.
Kutosha.
Yaani kaenda kuoneshwa bahari ya Mtwara ikoje. Alisikia tu Mtwara corridor, Mtwara corridor, Mtwara corridor, Mtwara corridor. Amekwenda kuonyeshwa kwamba hapa ndio panaitwa Msanga Mkuu, hapa ni Mtwara, hapa Magomeni, hapa sio Tandika, hapa wapi. Akababaika na majumba yaliyojengwa Mtwara mazuri. Kwenda uwanjani, karukaruka makida pale akapigwa na Azamu. Azamu gani? Amekuja hapa tumempiga nje ndani sisi Yanga.
Sawa.
Na wachezaji wa zamani waliotoka. Sasa hivi tumesajili vyuma vikubwa vipya, safi kabisa.
Okay, mzee wangu, kwa kumalizia, ni jambo gani tutegemee pale Jangwani msimu ujao, msimu kama unapoelekea kuanza? Nini tutegemee kwa wananchi?
Sisi ni nani sasa hivi?
Nyie ni nani? Kuna kauli imesemekana kuna wananchi na wenye nchi.
Katika mabingwa sisi nani?
Wewe ndio useme sasa.
Sisi ndio mabingwa wa nchi.
Wewe ndio mabingwa wa nchi.
Na tumecheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho.
Na wenye nchi ni wakina nani?
Kwa hiyo ina maana sasa hivi mategemeo yetu sisi ni kuchukua kufika fainali kombe la klabu bingwa Afrika.
Okay.
Sisi sasa hivi Yanga hakuna timu tunayoiogopa Afrika hapa.
Mapema sana mnaoa.
Hakuna timu yoyote inayokuja pale kwa Mkapa ikatoka. Lazima itapigwa tu.
Hiyo kauli kama mmeiba kutoka kwa jirani. Jirani ulikuwa na kauli kwamba anaidondoka kwa Mkapa mapema sana anapasuka. Ndugu yako naona kama kauli umemwazimisha au vipi?
Unajua ana haki ya kusema, samaki ana mengi ya kusema ila mdomoni ana maji. Sasa
bas, samaki ana mengi ya kusema ila mdomoni ana maji. Tukutane.
TP Mazembe alikuja hapa juzi juzi.
Tukutane. Tukutane Tanga pale tukakamilishe. Je, ni nani atatoboka na nani ataondoka na ndoo kati?
Ubingwa anajulikana.
Okay, mimi naitwaga
Ubingwa anajulikana, bingwa ni nani wa nchi hii?
Mimi naitwaga Chuda 99, wengi wao wamezoea kuniita Icon. Usisahau kutufollow katika account zetu za social networks. Pale YouTube tunapatikana kama Njaro Media, pale Instagram pia tunapatikana kama Njaro Media.